Kwanza nishukuru Mungu kwamba kwenye miradi ya kimkakati ya serikali tumehitimisha, lakini nizungumzie swala la sasa fursa za uwekezaji katika wilaya ya Lushoto. Kwanza kimkoa, wilaya ya Lushoto, Mheshimiwa mkuu wetu wa mkoa, Mheshimiwa Waziri Kindamba ametangaza wilaya ya Lushoto kama utalii destination, yani mji wa kitalii, kwa sababu wilaya ya Lushoto ina vivutio vingi. Tuna utalii wa mapango, tuna utalii wa views, yani maeneo ya kutembea kwenye msitu, tuna misitu ya asili kama kule Magamba, tuna waterfalls. Kwa hiyo wageni wengi wanaokuja Lushoto kwanza wanakuja kwa historia, kwa sababu Lushoto originally wakati wa ukoloni ilikuwa ni makazi ya magavana wa Kijerumani, na ndio maana wakati maeneo ya Korogwe ni commercial, sehemu zao za biashara na Tanga, walikuwa wanakuja kuishi Lushoto wale viongozi wao wakuu, na ndio maana wamejenga mapango hapa. Leo kwenye uwekezaji wa mahoteli, wageni wakija Lushoto sehemu za kulala sio shida. Tuna mahoteli mazuri ya kila kiwango. Tuna hoteli za low end, tuna mid end, tuna high end. Kwa hiyo mtu yeyote akija Lushoto hatarajii kukosa mahali ya kulala kulingana na hadhi yake, kulingana na uwezo wake, kulingana na namna anavyotaka kufurahia yeye na familia yake. Wekeze huku Mlola, Mlalo, na nashukuru mbunge wangu Mheshimiwa Shangazi ameonyesha mfano, akatengeneza hoteli nzuri ya kitalii kwenye jimbo lake pale pale juu ya mlima, kujenga hoteli nzuri kwenye views. Kwa hiyo maeneo kwa vile ndio agenda kubwa ya mkuu wa mkoa na agenda ya serikali, na tumegawana. Kuna wilaya za kikilimo za mkonge kama Korogwe, kuna wilaya za kilimo cha korosho kama Mkinga. Sisi Lushoto tutajikita kwenye uzalishaji wa mazao ya kibiashara kama ngano, chai kama kule Mponde, kama mnajua tuna kiwanda cha chai, zao la kimkakati, tuna kahawa, tuna parachichi, tuna mboga mboga aina zote. Ukitaka tunda lolote ambalo unaziona kwenye supermarket duniani, Lushoto inazalishwa. Kwa hiyo niwakaribishe watu waje wekeze. Lushoto ina fursa ya huduma ya maji vizuri, kwa sababu maji yake hayatumii gharama. Hata RUWASA huko hatumii gharama, maji yanatumia mserereko. Unatega maji, chanzo kiko juu ya mlima, unatega kwa mserereko. Gharama ya maji hapa sio kubwa. Maji yetu hayana chumvi. Maji yetu ni maji ambayo ni spring water. Magonjwa ya tumbo Lushoto, hata daktari ukimuuliza, hata kesi za namna hiyo. Malaria ndo usiseme. Sisi hata ukitaka tunagawa ndani neti, lakini watu wengi huku hakuna malaria. Ndio maana ukienda kwenye kituo cha afya ukikutwa na kesi ya malaria, lazima trace historia yako. Inawezekana umesafiri sehemu nje ya Lushoto kwa muda ndio ukaja na hiyo malaria, lakini ni kesi kama hujatoka nje ya Lushoto huwezi pata. Kwa hiyo sehemu ambayo kiafya pako pazuri, mazingira yako nzuri, hali ya hewa iko nzuri, Mama Samia anajenga miundombinu. Kwa nini usiwekeze Lushoto? Lushoto ni utalii destination. Karibuni. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama Lushoto, ukiangalia katika ile trend ya matukio, criminal cases au kesi wizi, Lushoto hatuna wizi unao ambao kwa mfano ukitembea mjini Lushoto huwezi kuta nyumba ina fence, ina electric fence, ina makamera. Watu wa Lushoto hawana, yani hata maduka yao hawaweki grili. Lushoto hauna wizi. Magari yao, magari kama haya unaona inatembelea, unaweza paki barabarani, kalala hapo asubuhi unakuta gari yako tairi iko salama, side mirror iko salama. Kiusalama watu wa Lushoto hawana utabia. Ukiona kuna kibaka Lushoto, huyu ameletwa. Huyu atakuwa amedandia kibomboi.
Mimi naitwa Hassani Ali Mtemi, ni mmiliki wa Green Shadow Guest House. Tunatoa huduma za malazi, bar na hoteli. Hoteli hii na guest hii iko Mlola, umbali wa kilomita 44 kutoka Lushoto mjini. Kwa kweli barabara imetusaidia sana. Barabara inapitika kwa muda wote wa mwaka, si wakati wa mvua tu, wakati wa jua pia. Na uwekezaji huu sisi tumeweka baada ya kupata fursa hii ya barabara. Kwa kweli huduma ni nzuri na tunawakaribisha. Kwa kweli tuombe tu kwamba ikimpendeza aweze kutuwekea lami, barabara iwe nzuri zaidi. Mimi nawakaribisha. Mlola ni sehemu salama yenye ulinzi mzuri, ni rahisi kufikika, haina tabu. Ukifika Magamba Mkono wa kulia ni Mlola, mkono wa kushoto ni Mlalo. Kwa hiyo usije ukajichanganya kwenda Mlalo ukaacha Mlola. Karibuni Mlola.